Naam, karibu katika ukurasa wetu huu. Leo tena tunakuja na fursa za scholarships kama ilivyokuwa kawaida yetu. Kumbuka sisi ni PC One Home Education Opportunities to All People. Tunajihusisha na kuhakikisha kwamba fursa za scholarship wewe unayetamani kutimiza ndoto zako, fursa hizi zinakufikia na kwa lugha nyepesi kabisa. Kwa hivyo sisi tumejikita katika kuhakikisha kwamba tunakuletea fursa hizi, na tayari kwenye channel hapa scholarship nyingi zinaendelea. Kabla sijaanza hii ambayo nataka tukaijadili tukaiangalie leo hii fursa kupitia Mastercard Foundation. Wanazo programu mbalimbali za scholarship ambazo tutaziangalia hapa, na wewe unaweza sasa ukaweka maandalizi au ukaanza kuomba. Na kabla hatujaanza hii mada yetu ya fursa za scholarship ambazo zinatolewa na hii foundation, moja ya foundation zenye heshima kabisa duniani katika masuala ya kufadhili elimu. Nataka kwanza nikukumbushe kwamba kwenye channel yetu hapa ziko scholarship ambazo zinaendelea. Kuna ile ya kufanya masomo yako ambayo ni fully funded, kufanya masomo yako katika nchi ya Thailand kupitia katika taasisi ile ya Sirindhorn International Institute of Technology katika mji wa Pathum, Thailand. Inakupa fursa ya kufanya masomo yako. Ni fully funded na kila kitu kimelipiwa. Kwa hivyo utakwenda kuiangalia ile scholarship na utaiona hapa na utaweza kuchukua hatua kama umekidhi vigezo na kama imekufaa, unaona imekupendeza. Lakini kuna scholarship ile ya kufanya masomo yako nchini Marekani, ni fursa nzuri, unaweza ukafanya bachelor, unaweza ukafanya masters. Nayo pia tumeshaichapisha hapa, inaendelea. Ifungue sasa uiangalie, uone kama inakufaa na uanze kuomba, hatimaye ukafanye masomo yako katika nchi ile ya Marekani. Na kuna scholarship nyingine ile ya chuo cha Muhammadiyah nchini Indonesia ambayo inaendelea, nayo tumeshaiweka hapa, utakwenda kuiangalia na application link yake iko chini kwenye comment section na unaweza kuendelea na kufanya maombi. Ziko scholarship nyingi hapo, nimetaja tu baadhi, bado kuna ile ya World Bank dirisha la pili, window ya pili kati ya World Bank na Japan. Scholarship nzuri nayo inaendelea, window la pili hivi karibuni imeanza. Sasa unaweza kuiangalia na kuangalia tulivyoijadili, kuangalia kama umekidhi vigezo na kuweza kuanza kufanya maombi. Kuna scholarship ile ya nchini ya kufanya masomo yako nchini Australia chini ya ufadhili wa serikali ya Australia, ni moja ya scholarship nono, nayo tumeshaiweka hapa, inaendelea. Kwa hiyo tunaleta vitu vingi, tunaleta fursa nyingi hizi za scholarship. Nakumbuka sisi hatujihusishi tu na scholarship peke yake, tunajihusisha na fursa za elimu kwa ujumla wake, zikiwemo internships, fursa za internships, fursa za volunteer, fursa za financial aids kwa wale ambao wanatokea katika makundi ambayo wanapata changamoto ya kupata finance au financial support ili kufanya masomo yao. Tuna source zile finance wadau mbalimbali na tunaweka hapa kwenye channel, na wewe mdau, wewe mfuatiliaji unaweza kunufaika. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunaviweka hapa, mambo ya skills development, tunafanya training, tunafanya workshops kwa wanafunzi vyuo vikuu, vyuo vya kati. Kwa hivyo wewe kama ni mfanyakazi uko kazini, unataka kuongeza elimu yako kupitia scholarship, hii ni platform sahihi kabisa wewe kuendelea kutufuatilia ili kuweza kutimiza malengo yako. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunayafanya hapa, na wewe kama ni mdau, kama ni mwanafunzi wa chuo kikuu, mwanafunzi wa vyuo vya kati, diploma certificate, mwanafunzi wa certificate, I mean wa bachelor degree, au wanafunzi hawa wa advanced wa level, nao pia hapa ni mahala sahihi kwa sababu unajifunza mambo mengi sana hapa katika kutimiza wewe malengo yako katika safari yako ya elimu. Kama wewe ni mwalimu unafundisha chuo kikuu, unafundisha vyuo vya kati hivi, unafundisha advanced O level, basi mahala hapa ni mahala sahihi kwa sababu wanafunzi wako na wewe mwenyewe fursa ziko hapa. Kama wewe ni mkuu wa chuo, mkuu wa shule fulani, mdau wa elimu, hapa ni mahala pake, na sisi tunafanya kazi na ku empower wanafunzi moja kwa moja katika maeneo haya ya scholarship, katika maeneo ya fursa hizi za volunteer. Kwa hivyo tunakukaribisha pia kufanya kazi na sisi. Baada ya kumaliza utambulisho huo, ziko content nyingi ambazo ziko kwenye channel yetu ambazo ni za kuelimisha kuhusiana na fursa hizi, za kuelimisha kuhusiana na scholarship hizi, za kutia hamasa kuhusiana na fursa hizi. Utazipata hapo na utaweza kujifunza jambo.
Sasa baada ya kuwa nimezungumza haya, niko kwenye website moja kwa moja ya Mastercard Foundation. Nataka nikuonyeshe fursa ambazo unaweza kuzitizamia. Kumbuka nitashare baadaye link hii ya kwenye comment section, kwa utaikuta link hii kule. Lakini pia kama unapata changamoto yote, tuulize sisi PC1 Home Education Opportunities to All People. Tuulize chochote nasi tutakujibu. Unatuulizaje? Utaratibu wa kutuuliza ni rahisi, tumerahisisha sana kwa sababu tuko active masaa 24/7. Namna ya kutuuliza, kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu, tafadhali subscribe kwanza. Hiyo ni hatua ya kwanza, sababu tunataka kufikia watu wengi. Kwa hiyo subscribe, comment, share. Lakini hatua ya pili, tuandikie swali lako kwenye video yoyote ile, kwa sababu sisi tunafuatilia video nyingi. Ukiangalia hapo kwenye video zetu nyingi kuna maswali tumekuwa tukijibu ya watu wanauliza na tunawaelekeza na wanaendelea na safari zao. Kwa hiyo tuulize na wewe kwa mfumo huo huo, subscribe kwanza, tuulize, halafu baadaye na sisi tunakujibu kwa wakati. Baada ya kuzungumza hayo, basi nataka tuendelee. Kwa hiyo tuko kwenye Mastercard Foundation website. Unaona kuna mambo mengi hapa. Nataka tuende kwenye hapa kwenye our work, kazi za hawa jamaa za Mastercard Foundation, wanafanya kazi gani? Wana vitu vingi wanavifanya na wanafanya wapi? Wako Ethiopia, wako Ghana, Kenya, Nigeria, Rwanda, wako maeneo mbalimbali duniani wakifanya kazi zao mbalimbali, na hasa mimi nimejikita kwenye hii kitu. Nimejikita kwenye Mastercard Foundation Scholars Program. Hapa ndipo ambapo tunakwenda kuangalia fursa za scholarship. Kwa Mastercard Foundation Scholars Program, the Mastercard Foundation Scholars Program envisions a transformative network of young people and institutions driving inclusive and equitable socio-economic change in Africa. Kwa hiyo kuna maelezo hapa mengi kuhusiana na jinsi wanavyoweza ku empower mambo ya kijamii kwa Afrika na kazi zao mbalimbali wanazozifanya. Kwa hiyo wanawezesha hasa vijana wa Kiafrika kuweza kufanikiwa katika kuaddress barriers za kufikia elimu za juu na kuweza kuboresha uwezo na support mbalimbali katika masuala ya elimu na mambo mengine. Kwa hiyo nataka tuangazie more information about the program. Kwa hiyo program hii ya Mastercard Foundation Scholars ikoje? So tuangalie kwa haraka haraka. Na ni akina nani sasa wanaweza wakaomba hizi program? Kumbuka niko kwenye program ambayo wanadili na kutoa ufadhili wa masomo katika vyuo mbalimbali. Tutakwenda tuone hivyo vyuo pia. Kwa hiyo utapitia hapa kwa muda wako ili uweze kusoma maelezo hapo, kwa sababu ya muda hatuweza kusoma maelezo. Tutakwenda kwenye zile taarifa ambazo ni muhimu zaidi. So we are optimistic about the African future. What role will you play towards a better continent? Nauliza swali. Utachukua nafasi gani katika kuchangia kuwa na bara lenye bara bora kabisa la Afrika? Kwa hiyo hapa anakuambia, are you an African national with a commitment to ethical leadership and community building? Are you a committed young person whose academic ambitions exceed your financial resources? Una ambitions ambayo inakwenda nje ya uwezo wako wa kifedha. Are you a student interested in joining an exception network of young change makers? Je, ni wewe hapo? Do you identify as a woman, refugee, internally displaced person, person with a disability, or another marginalized community that makes accessing higher education challenging? Huko katika makundi haya, makundi ya wanawake, mabinti, wakimbizi, watu ambao wako mbali, pengine hawafikiwi na huduma mbali fulani fulani, hivyo wametengwa. Kama uko kwenye haya makundi, basi Mastercard Foundation Scholars inakupa fursa ya scholarship, ya kusponsor, ya kufadhili masomo kwa level mbalimbali, kwa wale wa certificate, diploma mpaka secondary education, masters, hivyo. Kwa Mastercard Foundation Scholars Program inakuwa iko implemented through a network of partners, partner universities. Kwa wanakuwa na partner universities, wana vyuo vyuo vishirika ambavyo wanafanya navyo kazi, na non government organizations with the experts. Kwa hiyo who is eligible, nani ambaye anakuwa eligible katika scholarship za Mastercard Foundation? For undergraduate, kwa maana ya undergraduate or bachelor degree, candidate ambaye anakuwa na umri wa miaka 29 au chini ya umri huo baada ya kwa muda wa kufanya maombi. Kwa hiyo kwa bachelor degree na miaka 29. For graduate master's degree candidate must be 35 years old or under at the time of or they apply. Kwa hiyo kwa master's degree uwe na miaka 35 au chini, kwa bachelor uwe na miaka 29 au chini. Aha, kumbe sasa je, kama wewe una umri huu basi unaweza kuomba bachelor degree kupitia ufadhili wa Mastercard au kupitia au kwa masters. In addition, each university has its own eligibility. Kumbuka wanakuwa na partner universities, wanakuwa na vyuo wanavyoshirikiana navyo. Wao wanatoa support, financial support, fedha wanakulipia, wanakusponsor, lakini vyuo navyo vinakuwa na utaratibu wake kama navyosema, na tutaviona vyuo ambavyo wanashirikiana navyo ambavyo unaweza wewe ukaenda kuomba tayari sasa hawa wakakulipia kama umeweza kukidhi vigezo na umeibuka kuwa mshindi. In addition, each university has its own eligibility criteria. Yes, kama nilivyosema, kila vyuo ambavyo wanashirikiana navyo, ukiklik hapa tutaviona. Carefully view the application requirements at the institution to which you are interested in applying. Kwa hiyo pitia kwanza kuangalia application requirements katika chuo husika na katika programu husika unayotaka kusoma. Kwa hiyo ni eligibility criteria. Becoming a scholar. Haya ni maelezo yanayohusiana na sababu maelezo ni mengi, pengine tuweze kusoma kila kimoja, na ukitulia wewe unaweza ukapitia mambo haya ukiwa umetulia kwako, lakini sisi tunapitia zile taarifa za muhimu. View participating universities. Kwa hapa tutakwenda kuangalia vyuo ambavyo vinashiriki sasa, ambako unaweza ukaomba. Sasa kabla tujaangalia vyuo vinavyoshiriki, ngoja tuangalie sasa, before you apply, careful research the program website of the university. Kabla hujaomba, kwanza pitia website ya chuo, angalia ulichochagua wewe, angalia taarifa muhimu kuhusiana na eligibility criteria, vigezo vinavyozingatiwa, requirements na deadlines na tarehe za mwisho za kufanya maombi na kutuma maombi and the other application instruction. Kwa hiyo unapitia kwanza chuo, tutaviangalia vyuo, unapitia chuo, unaangalia program wanazotoa, unaangalia dirisha linafunguliwa lini, litafungwa lini, halafu sasa ndio unakuwa unapitia taarifa hizo ili kuweza kupata ufahamu kabla ya kuanza kabisa mchakato wa maombi. Select the institution and the program. Chagua institution, chuo unachotaka kuomba na program unayotaka kuomba. Why there is no limit to the number of schools you can apply. Wakati hakuna limit, it's important to note that it takes a great deal of effort to complete an application package. Kwa hiyo hakuna limit ya namba ya vyuo ambavyo unaweza ukaomba, lakini inatakiwa uwe na vyuo kadhaa tu ambavyo unaweza ukakamilisha maombi kikamilifu. Prepare the necessary documents to submit. Unaandaa documents maalum kuweza kusubmit. Kuna video nimeeleza nikizungumzia documents zinazohitajika katika kuomba scholarship, iko hapo utaiona. Each institution requires different types of documents, lakini pia lazima uangalie pia kila institution, kila chuo kinahitaji documents tofauti tofauti as the part of the application process, kama sehemu ya kufanya maombi. So failing to submit a document on a time will result in an incomplete application. Ukishindwa kukamilisha documents hizi inakuwa ni incomplete application. If applicable, take the required tests a few months before starting your application. Pale penye ulazima fanya test zile ambazo zinahitajika before being considered for the Mastercard Foundation Scholars Program. Every applicant must first meet the admission requirements. Kwa hiyo kabla hujapata ufadhili, hujachaguliwa, lazima umeet kwanza admission requirements kwenye chuo husika. Baadhi ya vyuo, baadhi ya partner university ambao wana partner Mastercard Foundation Scholars wanahitaji test kama SAT, TOEFL, IELTS. Hapo utakuja kufungua baadaye kuangalia baadhi, lakini sio vyote. Kwa hiyo itategemea na wewe na status yako. Kama umefanya hizi testi, unaangalia vile vyuo ambavyo vile vyuo ambavyo vinahitaji hizi, basi unaweza ukaomba. Kama hujafanya hizi testi, basi unaangalia vile vyuo ambavyo haviombi hizi testi. Au kama unahitaji unataka kuandaa kufanya maandalizi fulani kwa ajili ya kuomba katika vyuo vile ambavyo vina hizi testi, basi unaweza ukafanya pia maandalizi.
Are part of the standard requirements for all international students. Other university partners do not require these to be completed. Kwa hiyo baadhi ya vyuo havihitaji hizi. Kwa hiyo utakuwa utapitia kuangalia. Ask for reference, eh? References, angalia references, recommenders. Most universities will require recommendation letters. Baadhi ya vyuo vitahitaji recommendation letters before you apply. Ask someone who knows you, such as your teacher, mentor, community leader. Naona unaweza ukaangalia teacher, mwalimu wako, mentor wako, community leader to support you with this step. Na kumbuka nimeshaweka video ya namna ambavyo unaweza ukaomba recommendation letter, aidha uwe ulishamaliza chuo au uwe bado uko chuoni, namna ambavyo unaweza ukaomba recommendation letter kutoka kwa walimu wako waliokufundisha, na hata maarifa yale pia yanaweza kutumia kusaidia kuomba recommendation letter kutoka kwa mentor, kwa mwalimu wako, na ukaweza kupata recommendation letter nzuri na kwa wakati. Kwa hiyo some universities will require the recommendation to be submitted online. Baadhi ya vyuo vinahitaji recommendation yako iweze kuwa submitted online. Kwa hiyo katika kesi kama hii, wewe mwombaji na uko responsible ku follow up kama reference yako imekuwa submitted. Kwa hiyo utawasiliana na supervisor wako, utamwambia, atakupa details zake kwa maana mawasiliano, na wewe uta upload pale kwenye system wakati ukiomba. When you're applying, follow the application instruction on the university program. Kwa hiyo unafuatilia instruction katika chuo. Some partners only accept online applications. Baadhi ya partner university na accept online applications. Some others require paper based applications. Baadhi ya vingine vitahitaji labda utume paper, labda utume. Kwa hivyo unapitia kuangalia chuo fulani kinahitaji application za mfumo gani. Take note of the deadline and avoid waiting until the last day to submit your application. Check your application package to make sure that you have submitted all the required documents. A late or incomplete application will not be considered for the scholars program. Kwa hiyo ukichelewa kutuma maombi au kama ni incomplete, basi unakuwa huwezi kupata consideration. What if I cannot afford the admission fees? Kumbuka kuna baadhi ya vyuo vinakuwa vinatoza admission fees ambavyo wanashirikiana na Mastercard Foundation. Admission fees are required by many of our implementing partners as a part of the application process. Kwa hivyo application fee inatumika na partner universities tofauti tofauti. North America universities require, kwa mfano North American universities, vyuo ambavyo vinapatikana katika ukanda huu wa North America vinahitaji TOEFL, vinahitaji SAT scores as a part of the application process for the international student. Understandably, there's a cost can be a barrier for many potential scholars. Although we are unable to change these admission requirements, we have forwarded the following options to be helpful to some applicants. Kwa hiyo hawezi kubadilisha hizi requirements kwa upande wa vyuo, lakini kuna kesi hizi hapa kuna hizi options za kusaidia. In some cases, the university to which you are applying may be able to assist with the completion of the tests. Katika mazingira fulani vyuo vinaweza vikakusaidia katika kutimiza masharti au hizi testing. If you are confident that you can fulfill the requirements of the SAT and TOEFL, ask your counselor or principal to provide you with a letter of support or similar documentation that expresses their confidence in your academic achievements. Kwa hiyo unaweza ukatumia option hizi. Some students have also had success by working through Education US. The advisor may be able to help you find support to cover the cost of SAT or TOEFL. Kwa unaweza ukafanya kazi na ubalozi wa Marekani au Education USA. Click hapo unapata taarifa zao na kuangalia jinsi ambavyo unaweza ukaweza kurahisisha. Lakini kitu cha msingi ni kuweza kufuatilia vile ambavyo unaweza ukatimiza vigezo, ndio kitu cha msingi. Nataka tuangazie sasa vyuo ambavyo unaweza ukaomba. Sasa vyuo hivi vina tarehe tofauti tofauti za kuomba. Kumbuka ufadhili huu na unaanza kwanza kuomba katika chuo husika, ukisha kuwa admitted ndio unakuja kuomba kwenye scholarship husika. Where to apply the scholars program. Please note our partners manage the recruitment and the selection of the Mastercard Foundation Scholars. Kwa hiyo vyuo vyenyewe vina manage recruitment na selection, vinakuwa na committee ambayo inahusika na Mastercard Foundation Scholars. So you must apply through the university of your choice. Kwa lazima uanze kuomba kwanza katika chuo ambacho unataka kuomba. Partner institutions have their own deadlines and admission fees.
We recommend that you research the application guidelines. Kwa hiyo lazima ufanye utafiti wa kuangalia application guidelines or contact the institution of your choice for more information. Kwa hiyo wakati mwingine unawasiliana na chuo husika ukiuliza kwamba wewe unataka kuomba scholarship ya Mastercard, kwa hiyo ufanyaje? Kwa hiyo ni rahisi. For schools that require application fee as a part of the admission process, the fees will be reimbursed if the student selected for the school program. Kwa katika baadhi ya vyuo hawa jamaa wanatangaza neema, baadhi ya vyuo ambavyo vinahitaji application fee, hata kuitoa ukichaguliwa wanakureimburse, wanakurudishia pesa yako. The Mastercard Foundation is aware of Facebook post advertising recruitment for scholarship program under the, nafikiri wanatoa tahadhari. Nataka tuangalie tu vyuo. Hivi ndio vyuo sasa ambavyo unaweza kaomba sasa. Kwa undergraduate studies, yani wamefocus kwa mfano wana partner, wanashirikiana na vyuo vifuatavyo. Kama unataka kuomba bachelor degree au masters, kwa mfano una diploma au una form 6 na matokeo mazuri. Kwa mfano American University of Beirut, kwa hiyo unaweza kuomba Beirut, Ashesi University College, Kwame Nkrumah University of Science and Technology Ghana, na tayari hapa kuna program nyingi sana na tayari zoezi linaendelea. Kwa hiyo unaweza kuja sasa kwenye hivi vyuo ukaangalia hizi requirements ambazo kwa tunazungumza kule juu. University of Abomey Calavi, University of Gondar, Eti University, Makerere University, USIUA University, African Leadership University, International Institute for Water and Environmental Engineering, University of Rwanda, University of Western Cape. Kwa hivyo vyuo vyote hivi unaweza ukaomba bachelor degree kupitia ufadhili wa masters wa Master Foundation Scholars kwa bachelor degree. Kama wewe unataka kuomba masters, je, upitia vyuo hivi: African Institute for Mathematical Science, African University of Beirut, bado pia nao wana accept masters, Arizona State University Marekani, Carnegie Mellon University Africa, McGill University, Oxford, University of Oxford, Sciences Po, no, University of British Columbia, Canada, University of Cambridge, University of Cape Town, University of Edinburgh, University of Gondar, University of Pretoria, University of California, Berkeley, University of Toronto, University of Western Cape. Kwa hiyo vyuo vyote hivi vinatoa programu hizi za Mastercard Foundation Scholars. Kwa hiyo ukija hapo katika chuo hiki kwa mfano ukaklik ukafungua, unaweza sasa ukaangalia deadline ya program zao, requirements, halafu ukaanza kuomba, ukaomba admission, ukaangalia kama wana application, ukaangalia requirements zote. Kwa sababu ya muda si rahisi kuweza kupitia chuo kimoja baada ya kingine, lakini wewe kwa nafasi yako unaweza ukapitia sasa kuangalia. Tukipata muda tutapitia chuo kimoja baada ya kingine kuangalia fursa zipi sasa, kuangalia namna ya kuomba, kuangalia na requirements. Lakini hapa nimekupa picha ya scholarship hii ya fursa hii kupitia Mastercard Foundation Scholars. Natumaini sasa unaweza ukaanza kuichimba taratibu. Kama unapitia changamoto, tafadhali tuulize kama tulivyokuambia. Endelea kutufuatilia. Tukipata muda pia tutakuwa tunapitia chuo kimoja baada ya kingine kuangalia requirements zake, kuangalia kama wana application fee. Tutakuwa tunapitia kimoja baada ya kingine na kuangalia deadline na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa, kwa leo nimekupa hii tip kuhusiana na hizi fursa, na sasa unaweza kuchukua muda na kuangalia kama wewe ni wa bachelor, basi una focus kwenye hivi vyuo vya bachelor, kutafuta chuo ambacho kina program ambayo unaipendelea na chuo ambacho unakidhi vigezo. Kama wewe ni wa masters pia hivyo hivyo unakuja hapa unaendelea. Endelea kutufuatilia tunapokuwa tukileta fursa hizi na techniques mbalimbali na tricks mbalimbali za kufanya uweze kuibuka kidedea katika kutimiza malengo yako. Endelea kutufuatilia, subscribe, share na ili tuweze kufikia watu wengi na fursa hizi na ufahamu huu waweze kuupata watu wengi. Kila la heri.